Karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha ushauri wa mapenzi. Na leo katika ushauri wa mapenzi nakuja kujibu swali la huyu mama hapa ambaye anasema kwamba mimi nimejikuta nimezama katika penzi la kijana kwa maana nipo na kijana ambaye nampenda sana sana sana, na kiukweli na yeye ameonyesha nia ya dhati ya kunipenda, na pamoja na utofauti wa umri wetu yeye anaonekana kunipenda zaidi, kwa maana anahitaji kunioa kabisa niwe mke wake, lakini nashindwa kufanya maamuzi kutokana na gap la umri ambao upo kati yetu. Anasema mimi nina miaka 40 na mpenzi wangu huyo ana miaka 28. Kuna gap la miaka 12 kati yangu mimi na yeye. Je, nifanye nini katika penzi la namna hii? Nampenda, ananipenda, lakini nawaza na napata changamoto kubwa ya kuamua kwamba hii ndoa itokee au isitokee. Ndio swali ambalo liko mezani katika darasa letu la leo la ushauri wa mapenzi. Sasa tuanze kulijibu swali hili. Jibu ni kwamba kwanza umri sio kigezo linapokuja swala zima la mahusiano. Upendo huwa hauangalii umri. Na ndio maana leo kuna wamama wamewapenda vijana, wanatembea nao, wanaishi nao pamoja. Lakini pia kuna wadada wanaishi na wazee kabisa. Yaani ukiangalia sasa, huyu binti yule si babu yake kabisa yule, au ni baba yake. Lakini wanaishi pamoja, na kama Mwenyezi Mungu amewabariki kuangalia njia, basi na ndoa inapita, wako pamoja. Lakini swala ni uhalali wa ndoa hii upoje? Ni maswali ya watu wengi sana. Ki upande wa dini ya Kiislamu umri sio shida. Yani mwanamke anaweza akawa hata miaka 50, mwanamume miaka 18, ndoa ikapita, na ni suna kuwa mwanamke ambaye amekuzidi umri, kwa sababu nabii yetu naye aliweza kufanya hivyo. Na kwa upande wa Christian na imani ni vile vile, umri sio kikwazo, lakini kuna mambo haya hapa ya kuyatazama unapotaka kuyaendea ndoa ya namna hiyo. Kwa hiyo umri sio shida, ila fahamu mambo haya hapa yafuatayo. Jambo la kwanza, nini hitaji la huyo mwanamume katika maisha yenu ya mahusiano? Hili lifahamu mapema sana. Kila mwanamume anayekuja kwako kuna hitaji ambalo analihitaji. Kuna mwingine amekuja anahitaji mtoto, kuna mwingine anakuja anahitaji penzi lako, kuna mwingine anakuja anahitaji fedha tu ulizo nazo, kuna mwingine anakuja anahitaji utulivu tu, yani anahitaji vingine vyote, lakini wewe unavyomkea, umembeba, umemgia maneno matamu, umemweka hivi, umempetipeti, basi hiko ndicho anachokihitaji, utulivu. Anahitaji nini? Hiki kitu lazima ujiulize mapema. Kwa nini unatakiwa ujiulize? Kwa sababu kama atakuja kwako akawa anahitajia mtoto na wewe umri wako umeenda, tambua mtaanza kuhangaishana pale kutafuta mtoto, utafoji utafoji, mwisho wa siku mifupa ishakomaa, hakuna mtoto. Nini atafanya? Ataanza kwenda kutafuta watoto nje. Sasa hapa lazima ujiulize maswali mawili. Je, ikitokea ameniacha akaenda kutafuta mwanamke mwingine kwa lengo la kuzaa, nitakuwa huru kumruhusu katika hilo? Kama una kifua cha kusema mimi ni Muislamu na ndoa za wanawake wengi ni ruksa, kwa hiyo nitamruhusu aende akazae, lakini bado yuko na mimi, tunaendelea kuishi, uko sawa. Lakini kama mume wako kasema hapana, yani nikiwa naye sihitaji tena aende kwa mwanamke mwingine kwa sababu hizi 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 hizi. Sasa ikitokea umepata moyo wa namna hiyo, basi ndoa hii haikufai. Hitaji lake ni nini? Lakini inawezekana amekuja kwako kwa sababu anahitaji fedha. Anahitaji fedha tu, na ndio maana amekuja kwako. Kwa hiyo inapotokea kwamba umekutana na mwanamume au kijana ambaye amekuja kwako kwa ajili ya fedha, basi utambue hakuna upendo hapo, kwa sababu fedha ikipotea na upendo nao utapotea. Wako vijana wengi wanapenda kulelewa na wamama eti kwa sababu tu ya fedha, hamna upendo.
Lakini anafata kitu fulani. Kwa hiyo kitu kikiwepo, of course utaona anakupenda na kujali na kuahidi vitu vingi sana, hata kukuoa yuko tayari. Lakini pesa hiyo ambayo uko nayo siku ikipotea, na upendo nao unapotea. Kwa hiyo lazima angalia hilo, amefata nini kwako? Yani hitaji lake la msingi ambalo amelijia kwako ni nini? Kama amejia upendo, mpe upendo, kubali kuolewa naye. Lakini kama amejia vitu na vitu vingine ambavyo nimevitaja hapo, lazima uwe makini zaidi. Jambo la pili la kufahamu ni heshima yako katika jamii itakuwaje mara baada ya ndoa hiyo. Shida sio kuolewa na kijana mdogo, hapana. Lakini je, heshima yako katika jamii itakuwaje? Unaweza ukajitengenezea sifa ambayo kila mtu akipita kwako, umemwona yule mama, yule mama bwana, kwa vijana wadogo bwana, yani ndio zake. Yeye lika lake miaka 20, 25, yani muone vile anavibemela vitoto vya watu, yani anasikia anagonjwa yule, anasambaza. Kwa hiyo tayari unaanza kutengeneza kijamii fulani ambacho kitakuwa kinakujadili muda wote. Mwisho wa siku unakufa, historia ya marehemu inakuwa ni mbaya kwamba yule hapana, yule mama hapana, yani alikuwa anapenda kutembea na vijana wadogo, sijui ilikuwaje, au alikuwa na ugonjwa fulani anasambaza, au ni vipi? Kwa hiyo tayari hauongeleki vizuri miongoni mwa midomo mwa watu, na ni sunna na baraka kubwa kama binadamu utakuwa unaongelewa kwa mambo mazuri mara baada ya kutoweka katika mgongo wa ardhi. Ni jambo zuri sana sana sana. Yani maiti anapozungumziwa mambo mazuri, amemwona yule, alikuwa ni mama mzuri sana, ni mtoaji, msheshi, anajiheshimu sana. Yani kila unapomwona yule mama ujue basi kabisa hapana. Na uzao wako alikuwa mzuri sana, ana vijana wakarimu, wapole. Hizi ni baraka ambazo zitakusaidia ukiwepo pale kaburini. Lakini kama watakusema kwa mabaya, hayo mabaya nayo yataendelea kukuandama pale pale kaburini kabla hata ya siku ya mwisho. Kwa hiyo angalia heshima yako katika jamii itakuwaje baada ya kuolewa na kijana huyo. Ukiona haina shida kwamba umri wake hautasumbua kwa chochote, basi unaweza kufanya kile ambacho unakiona ni sahihi. Lakini kama unaona utapoteza heshima yako, basi haina haja ya kukaa katika ndoa au penzi la namna hiyo. Lakini jambo la tatu, lazima ufahamu kwamba miaka 5 baadaye au 10 baadaye maisha yatakuwaje. Hiki kitu lazima ukifikirie mwanzoni kabisa kabisa kabisa. Wewe mama una miaka 40, kijana na miaka 25. Baada ya miaka 10 wewe mama utakuwa na miaka 50, yule kijana atakuwa na miaka 35, bado kabisa mbichi. Sababu kwa mwanamume hadi miaka 45 50 bado mbichi, hasa linapokuja swala zima la mahusiano bado. Sasa jiulize tu, unapofikia umri huo bado utakuwa na uwezo wa kumudu katika swala zima la tendo la ndoa? Je, utaendelea kumudu katika yale mahitaji ambayo anayahitaji? Je, utaendelea kumudu na kumfanya akupenda wewe peke yako? Itakuwa ni kazi sana. Itakuwa ni kazi, mwisho wa siku utaanza kuishi maisha ya upweke, kwa sababu kijana yule atakuwa anatumia muda mwingi kwenda kutembea na vijana wenzie, wewe anakuweka nyumbani. Kwa hiyo unaweza leo ukafurahia ukaona ni chaguo sahihi na ni upo sawa kabisa, lakini je, future yako ikoje baada ya miaka kadhaa mbele? Je, upendo huu utakuwa ni ule ule au utabadilika? Na je, umejiandaaje na hayo mabadiliko punde tu yatakapotokea? Kwa hiyo lazima ufikirie hili mapema sana, maisha yako ya kesho yatakuwaje? Kama utaona huyu baada ya miaka kadhaa sitafika naye, basi ni vema ukapata wa saizi yako. Na kama unaona huyu hata ikipita miaka 10 haina shida, ananipenda, ananijali, nampenda, namjali, tutakaa pamoja, maisha yataendelea, it's okay, endelea naye. Kwa hiyo Ni jambo la tatu la kulifahamu mapema. Lakini jambo la nne, utulivu na uhuru wa kuwa naye. Je, utaupata? Kuna swala la utulivu. Yaani utulivu ni ile hali ukikaa na mtu mnapeana mawazo, mnaongea, mnapanga mikakati ya maisha, maendeleo, familia, mnajijenga vizuri. Yaani ukiwa na mtu unapata amani ya kusema da, ise kweli niko na mwanamume bwana ndani ya nyumba. Ise kweli niko na mtu fulani ambaye amesimama nafasi yake. Hii ni utulivu. Lakini uhuru wa kuwa naye, je, unao? Uhuru ambao unaweza kumchukua mpenzi wako nikasema leo kuna kikao cha familia, hebu nakuja, njoo mume wangu twende. Unaenda pale wewe mama na mume wako mpo katika kikao cha familia, mnasikiliza vizuri. Je, uhuru huo utakuwa nao? Au ndio ile na kikao cha familia leo bwana usije, jinsi tulivyo hivi sasa tutakaaje pale mbele? You see? Uhuru. Lakini uhuru imetokea shughuli, mmealikwa bibi na bwana ukumbini pale, kila mtu ameenda na kapo yake. Wewe unaanza kufikiria sasa, da, tambebaje huyo kijana, umri wangu umeenda. Tukifika pale ukumbini, tumechukua meza yetu, tumekaa mimi na yeye, pembeni kuna wazee wa heshima zao wamekaa pale na wanaume zao wakubwa, hivi mimi nitakuwaje? Mwisho wa siku nasema bwana kuna sherehe lakini wewe usiende tu, tutaenda siku nyingine. Uhuru. Kwa hiyo angalia hilo chaguo ambalo umelichagua litakupatia uhuru ambao unauhitaji au utakosa uhuru. Kama uhuru huo hautaupata, basi nikwambie bado sio chaguo sahihi sana, kwa sababu tunapozungumzia mapenzi tunazungumzia utulivu, tunazungumzia amani, uhuru wa moyo na uwepo wa mikakati sahihi ya kujenga na kuendeleza maisha yenu. Kwa hiyo tunatarajia tupate vitu hivyo kwa wapenzi wetu. Kwa hiyo kama unaona umri wake sio shida, kokote unaweza ukatembea naye, unaweza mkajenga, mkapata utulivu, it's okay. Basi huyo ni mtu sahihi kwako, kubali akuoe, ndoa ipite, maisha yaendelee. Lakini kama utavikosa vitu hivyo ambavyo nimevielekeza hapo, basi haina haja ya kulazimisha upendo wa namna hiyo. Na imani wewe ambaye umekuwa ukiniuliza swali hilo na mwingine yeyote mwenye changamoto hii, utakuwa umepata majibu sahihi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Wewe ambaye una subscribe katika hii chaneli ya ushauri wa mapenzi, utapata zawadi ya kupata ushauri bure kabisa. Kwa hiyo wewe subscribe, alafu njoo WhatsApp niambie Mr, mimi nimesubscribe katika chaneli yako, kwa hiyo nahitaji unipatie ushauri bure. Utanieleza pale changamoto yako, nitakupatia ushauri bure. Na kama changamoto yako inawagusa watu wengi, basi nitaandaa makala kama hii, then nitaielezea ili mradi kila mmoja aweze kupata kile ambacho anastahili kukipata. Lakini hili ni darasa huru. Kwa hiyo wewe ambaye umesikiliza makala hii na kisa hii, napenda sana uweke komenti yako hapo chini, utuambie juu kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Hasa wewe mama sasa. Umempenda kijana, kijana anataka kukuoa na wewe umempenda na yeye amekupenda, je, utakubali akuoe au utaanza kutafakari zaidi? Au wewe kijana wa kiume, imetokea umempenda mama bwana, mama amekupenda kweli kweli, je, utakubali kumuoa au itakuwaje? Weka komenti hapo chini tuambie, je, ni sawa au sio sawa? Kama ni sawa kwa nini? Na kama sio sawa ni kwa nini? Na kama ingekuwa ni wewe, je, ungekubali au ungepotezea jambo la namna hiyo? Weka komenti yako hapo chini, lakini namba za WhatsApp zipo kwa wewe ambaye una changamoto nyingine yoyote ya mahusiano, nikukaribishe sana kupitia WhatsApp kwa namba hii. Njoo utaeleza changamoto yako, utapata ushauri. Na pia lipo grupu la WhatsApp La kujifunza mahusiano. Grupu hili kuna mchango kidogo utachangia. Njoo andika tu grupu la mahusiano. Ukiandika hivyo nitajua unahitaji grupu, nitakupatia utaratibu wa namna ya kujiunga na grupu. Asanteni na niwatakie siku njema.